Litikhu liobuyanzi liandasamibwa ubwoni, menyanga musi mwa Yesu, amenyanga mwoyo kwanje.
Litikhu linene liandibulwa mumoni, Yekesai nze kusala, kandi kusa garakase.
Baba,
Litikhu linene liandibulwa numuhonyi.
Oyanduliza
bwoni bwange, ni mwana
wewe likali, yemerera ndamulonda, matikhu kanje kositsa.
Litikhu linene liandibulwa mumuhonyi, Yekesai nze kusala, kandi kusa garakase.
Baba,
Litikhu linene liandibulwa mumuhonyi.
Ondamurumishira
Yesu,
khulandiza mang'ana ke, litikhu
leliza
ola muno, ola mumoni.
Litikhu linene liandibulwa numuhonyi, Yekesai nze kusala, kandi kusa garakase. Litikhu linene liandibulwa numuhonyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mugara.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuimbe wimbo wa upendo, kwa sababu mahali Mungu amefikisha Margaret ni upendo. TTN number 10. Obuyanzi bwa Nyasaye bunene khubira biosi, bunene khubira mwikulu, khandi bwakhira liloba. Boni bosi bobubereri, Nyasaye abayanza. Yesu yakuza kumusala, barule mboni bwabo. Obuyanzi bwa
Tukikaa hivyo tutanyamaza na nafikiri tutafanya introduction kanisa na watu wa nyumbani tujuane. Nafikiri Margaret tutakujulisha wageni wako na familia.
Wena neligoro kung'oda nemisara jibekara n'abandu bose bang'ode kung'oda bunyanzi bw'Omwami wino sibondo kamba kalisiku narakung'oda kosegoko likoro. Kanisa, pastors wetu, wageni wote wote ambao wamealikwa hapa, wa ukoo na marafiki, na msalimu katika jina la Bwana. Hamjambo wote? Hamjambo tena. Hapa kwanza mi nashukuru Mungu ni mkuu wa amani mwenye amewezesha hii kazi kufika mahali ilipo. Kazi hii tumefanya wengi na kulikuwa na mfadhili, watu wameshinda hapa wakifanya kazi na hakuna mwenye aliumia. Si tunasema ni asante, tunasema ni asante. Kwa hivyo namkaribisha kwa hii boma, na mimi hii boma Ndanga alikuwa na wake wawili. Nikiingia hapa mama mkubwa alikuwa ameenda, so niliingia na nikawa na jukumu la kulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanya hiyo kazi kwa njia iliyo nzuri, ndio Mungu tena akanipandisha kio, si ndio? Kumborandi mbehano na viko mbehano na shemeji Mido na familia yote, nawakaribisha mkuje hapa. Niko na watoto wangu, madada zangu na ndugu zangu wa Chavakali ndio hawajaingia, lakini wakiingia si tutajumuika pamoja. Nze bananganga Margaret Afande Odanga mkana kutuli Chavakali mkana mkewe mbumi kwa msani yake ninzi zamba masasa kwamena burahi sana, ndamena nabatende burahi, ndamena n'abana ba burahi. Hata mtu asipokuambia hawa watoto ni mama wawili huwezi jua. Nililea kulea. Bwana Yesu asifiwe. Ndarinda mpaka nindi bisukuru kana bisukuru bakibura kumwana ndakabaro. Sini burahi. Kwa hivyo nasema ni asante. Hii nitawachia Owen aendelee na.
Asante Margaret, shakukaribisha yangu shumuyanzi. Asante, asante Margaret kukaribisha kwa boma. Tutakuja kwa speeches baadaye na Owen ndio utaingia hapo. Ningependa tufanye entertainment kidogo na kuanga na watoto wa nursery. Nursery, youth muko tayari? Kujeni mfanye entertainment kidogo hapa, nitamupa dakika kidogo. Muko tayari? Muko tayari? Kuja, kuja haraka. Kama ule iko na shairi. Tachukua muda mfupi sana kwa ajili mimi naona saa 6 iko imeingia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Anastasia Ingasia, niko na shairi. Sauti yangu napaza, msikie hadi kule. Kuna swali nauliza kuhusu hivi vidole, na waomba kusikiza, munifunze kwa upole. Oneni vidole vyangu, kwa nini havitoshani? Kuna kidole kingine Tazama hiki kingine kirefu kama muhogo. Oneni vidole vyangu, kwa nini havitoshani? Ijapo havitoshani, kalamu vyote hushika, na mpira uwanjani, nikiruka ninadaka, hata nikiwa mezani, chapati mimi hushika. Oneni vidole vyangu, kwa nini havitoshani? Asante.
Kuna wengine? Wengine? Fanyeni haraka.
Sasa uendi hiyo gig. Sasa yeye ndio atapiga hiyo gig peke yake. Sasa hapa mtagawanaje pesa? Hizo stuff ni
GNT Nation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni siku ya furaha. Nikiwa hapa, naitwa Margaret Mukunzi. Ndi Mbusanji. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watoto wa PAG Ihetwe. Tunashirikiana na Friends kila wakati kwa sherehe kama hii. So you enjoy yourself, tunakaribishwa.
Karibuni wote.
2, 1, 0.
Iwe ya migambo ikilia kuna jambo, nami nalia kwa sababu nina jambo. Hali ya dunia inanionyesha mambo, tembea nami hapa kando. Yako unafikia watu kila sehemu. Naomba Bwana wewe uje unirehemu, uje unirehemu. Hii milima Yesu nipandishe. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe, Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe.
Saa
Zingine kama binadamu huwa tunajidharau, tukikumbuka udhaifu wetu, hali zinazozidi uwezo wetu. Binadamu huwa tunajichukia sababu ya mwonekano wetu.
Hello. Una
Tamani ungekuwa na sura kama yule fulani.
Event fulani hakuenda, tatumai kuja tu kanini fulani hapa ka
Tukikumbuka matatizo nahisi ni kama Muumba amekusahau.
tuko naye karurashio fulani hapa.
Mungu anakupenda wewe, hivyo ulivyo, yeye anakuwazia mema, hivyo ulivyo.
Eh? Sawa.
Mungu anakupenda wewe, hivyo ulivyo, yeye anakuwazia mema. Ukiwa na Mungu jipende, wewe jipende, ukiwa na Mungu jipende, yeah. Ukiwa na Mungu jipende, wewe jipende, ukiwa na Mungu jipende. Jipende wewe, jipende, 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 jipende wewe, jipende.
Familia na wageni ambao wamefika, nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Ni siku ya furaha kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa yote ametufanyia, nyumba ya mama ikaisha. Na ningesema ni introduce familia yetu. Familia yetu ni kubwa. Tuko na wale wamefika hapa. Familia yetu mkuje mbele. Wengine hawajafika. Kujeni wote. Nimeona familia wengine wakiingia wamekaa kule. Karibuni. Sasa siku ya leo tuko na furaha kubwa. Tangu baba afariki tumekuwa chini ya Mama Margaret, ametulinda wote. Tulikuwa tujakuwa watu wakubwa, lakini sasa tumekuwa wazee. Tunamshukuru sana baba yetu. Huyu anaitwa Science Omido, huyu anaitwa Roken. Tuko na msichana yetu hapa Beatrice, tuko na mama yetu hapa Femina, tuko na Victoria, Sheila, Kavai, tuko pale na Sylvia na tuko pale na kijana anaitwa Israel. Sasa tumewashukuru wamefika. Tuko hapa na George. George amekaa chini. Sasa hawa ndio, hii ndio familia yetu. Sasa tumewashukuru nyote nyinyi. Wacha tuone kwa hawa nani atasema kitu kidogo. Wacha Manuel, Newton, Scott, Roken, wale na wasichana pale waseme kitu mtu. Tuanze na wasichana.
Tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni furaha kuu kujua kwa mjomba. Tumeshukuru kwa kazi ambayo imefanyika. Ni maombi tu tunataka kwa huu mji. Mimi ni mtoto wa msichana wa Inzaira akikuwa ni Femina na niko ujombani. Ni furaha pekee. Mbarikiwe.
Mungu ni mwema kila wakati. Kwanza namshukuru Mungu, Mungu ndiye amefanya siku ya leo ionekane jinsi ilivyo. Ya pili nashukuru nyinyi wote, jua imewachoma, mmeacha kazi yetu kwa hii sherehe mzuri ya Mama Margaret. Tunasema ni Mungu ni mwema. Mama Margaret, pongezi, congratulations. Ni wachache wanaweza fanya kitu kama ya leo na hii uchumi. Mungu ni mwema na tuendelee kuomba Mama Margaret anapoishi kwa nyumba yake, Mungu akambariki, akamuinue pamoja na watoto wake, kwa sababu kuna jua watoto pia ndio wamemsaidia tukaona kitu kazuri kama haka. Asanteni sana na asanteni, Mungu awabariki. Majina ni Victoria Mido.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kutuletea baraka. Tumeshukuru. Kwa majina naitwa Sheila Mido.
Hamjamboni wote. Hamjambo mara tena. Mimi nashukuru Mungu, nasema ni asante kwa njia ndiye amefanya imekuwa jinsi ilivyo siku ya leo. Mimi nashukuru Mama Margaret, ni mama yangu, yeye ndiye amenilea nikiwa jinsi nilivyo, nikiwa mdogo yeye amenifanya nikiwa hivyo, nasema ni asante. Tumeshukuru, tunahitaji maombi katika hii familia kwa maana tumekutania kwa furaha. Nashukuru Mungu, nasema ni asante. Si wote mbarikiwe. Kwa majina na Melab Kavai.
Tuko na mama yetu hapa mwenye anatupeanga maombi. Nilikuwa nataka aongee mwisho lakini waacha aongee. Anaitwa Femina, dada ya baba zetu Senge. Yeye ndio huwa anatuombea.
Asante. Salimiane kwa jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Sisi ni furaha mingi kwa kuonana kwa siku ya leo.
Na tunataka Baba Yesu Kristo mkonyi wetu awatuongoze. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ni uyanzi nyingi, nimeona nimekuwa na furaha sana. Na nasema Mungu abariki kila kazi, tumalishe na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Sophia Mkabwa, mtoto wa I have a song.
Sing.
Can sing.
Yes.
Huyu ameongea vizuri sana, anajua kuongea. Asante. Asante sana. Wacha iko mjukuu hapa mwingine pia anaitwa George.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kwa siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutengeneza siku hii ikawa njema, siku ya furaha kwa shosho yangu kuingiza nyumba hii. Shosho yangu ni mimi amenilea. Amenilea kufikia mahali nimefika, nimelelewa hapa. Ambapo nimeona kuna mabadiliko kidogo, ni Mwenyezi Mungu ambaye ametenda. Na tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa familia hii ya Odanga, maanko zangu, maantizo wote. Nawashukuru sana mlivyonikaribisha, nilivyoishi hapa na nimekuwa mtu mzima. Wajukuu tuko wengi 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 zaidi. Sijui kwa nini hawajaonekana siku ya leo, lakini siku nyingine Mungu atatengeneza wataweza kupatikana. Sijui kwa nini hawajakuja na wameniaibisha. Kama wajukuu wameniaibisha, lakini tusikae hivyo. Mimi ni mjukuu namba 2, nimeshukuru na nimesema ni asante katika jina la Yesu. Tuwe pamoja kiimani. Asante.
Jambo. Jambo tena. Nasikia hii haitoi sauti mimi. Sasa mimi nawasalimia tu, mimi naitwa Newton Odanga. Asanteni na nawakaribisha wote.
Hamjamboni. Hamjamboni tena. Mimi nashukuru mama kwa yale hata amefanya, amesema na maneno mwenyewe vile amefanya, amelea watu wote na namshukuru sana. Mswahili alisema chanda chema huvishwa pete. Asanteni.
Hamjambo. Mimi naitwa Roken Dahadwa Davaza. Mimi ni mtoto ya mama Femina. Hapa ni nyumbani na nimekuja tu kuambia mama congratulations. Amefanya kazi nzuri na tumefurahia. Asante sana.
Hamjambo wote. Kanisa Friends, marafiki, majirani, asante sana kwa mimi nashukuru ile kazi tumefanya kwa kidogo mpaka tumefika dakika mwi. Nashukuru Mwenyezi Mungu atupa nguvu kwa roho. Nashukuru ndugu zangu chenye tumefanya chote. Asante. Tunampa Mungu nguvu. Majina ni Hadi Odanga. Mama tumeishi naye sana. Hata mimi na huzuni, lakini Mungu anajua kazi yake. Majina ni Hadi Odanga.
Hamjamboni wote, hamjambo tena. Kwetu ni furaha vile tumekutana hivi. Krismasi ya kwanza ndio hii hapa, na sisi tunashukuru kwa hii kazi yote imetendeka. Tunapoomba Mungu azidi kubariki na bariki zaidi, na tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni mtoto wa Femina ya Sena, hapa ni Ujombani. Asante.
Mirembe bosi. Mirembe kandi. Kanisa la Friends. Mirembe. Barende wanje mirembe. Marafiki ambao wamefika mirembe.
Mimi niko na furaha siku ya leo sababu Mungu ametuwezesha, ametenda mema. Nilikuwa niongea mwisho, kuna one of the major sponsors wa hii project, my brother David, alikuwa aongee lakini simu imeisha moto. Sasa nikimpata nitampea nafasi aseme jambo. Nataka kuwashukuru majirani, vijana, mafundi. Kama jana ungekuja hapa jana saa kama hii, na ukuja hapa saa hizi, unaweza fikiria nini imefanyika. Tumekimbia hapa usiku mzima mpaka asubuhi na imewezekana. Tuseme Mungu ni mwema. Sasa nataka nitafute ndugu yangu David aseme jambo, alafu nitafunga kwa sababu nitakuwa na simu baada ya yeye kuongea. Nitakaribisha some of suppliers, engineers kama fundi yako hapa, pastor, lakini unapata Sunday anakimbizana na Fisherpond. Sasa ikafika mahali tukasema tujaribu penye hii mkutano isiahirishwe, tuseme at 26, tukasema ikuwe 23, tutafungulia penye tumefika. So some of the suppliers wamekuwa wazuri sana. Tony hapo Mago, kuna hii kijana hii unaona ako pale na rasi amekimbia kwa hii barabara, si Shamakoko, si Chavakali, si wapi, si wapi, Abutanyi. Hao ni watu wametusaidia tufike hapa tumefika, na maombi, kanisa, umoja, urafiki wa jirani, wamejitolea, wamefanya kazi kwa bidii kuwezesha haya yote kuwezekana. Sasa hii ushindi hii mnaona hapa ni watu wote wamesaidia. Tunawashukuru sana kwa kufika leo, tusherekee pamoja, tukule ile iko, usikuwe na wasiwasi. Wacha nitafute David atasema jambo, lakini programu iendelee. Iko sawa mchungaji? Asante.
Huyo ni nani?
Jambo. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Maxwell Unduku Mido. Margaret ni mama yangu mkubwa ambaye anatulinda hapa nyumbani. Nashukuru Mungu aweze kumlinda, azidi kutuongoza na kutulea. Mbarikiwe sana.
Sasa tuko na ndugu yangu anaitwa David, ako kwa simu, alikuwa anataka wasalamie. Yeye ndiye amesponsor hii kazi yote na Mugala ndiye amekuwa engineer mwenye amesimamia hii kazi mpaka ikaisha. Wacha tuona atusalamieko.
Mulembe bosi, mulembe kandi. Kuliko n'ubuyanzi liko lya kalungu mambo kugenda kuyomba. Gasi yali nyingi sana kali kibuzekeza abantu bagwe kutulora. Itari kintu kyose kibe bulayi na kugeriza kuhanana. Nabuza bintu byose bigenda kuri kenyeka, so musabe ku family bantu babule kuba nedilemba da. Asante.
Basi amoro migena ako leka ngaluchizire mwirwazi.
Shaboli bulayi.
Nzingaluka yengo kulimi wa mama hijira ndaye ndayanza yengo. Nasubiri mulambule. Kwanza sana ndabalomitaga lita lyani Enos Masiza Inzaira hango na hano na hitu na kibundu hano. Nzimbole nubuyanzi. Buyanzi kumienzi mirahi kyakoleka ichi. Na gosi kanyalika kijireki kile Nyasaye. So God loves us. Mungu ni mwema, ametenda maajabu na tunajivunia. Kunye sasa kwatika abasakulu mugize guno. Egasi yitu nokola ndi kusalisa abana bagase no kali bisukulu no. Yes. Na sinze manyinge da. Yes, asante mugasi no.
Mama Mido, Mama Mido, ambu shetsi khutsaka bwangu.
Nani bwabi taliloma boni bosi bobubereri Nyasaye abayanza Yesu yakuza kumusala batule
Kila wakati. Asante Mungu. Khutse khuli nobuyanzi, buyanzi bunene sana. Mujizi kuno ni mujizi kwa Charles Inzaira na Mama Robai Indiviza. Walitukaribisha hapa. Mimi nilikaribishwa hapa mwaka wa 1965. Tumekaa hapa vizuri na wazazi. Nasema pongezi kwa mtoto David. Mungu ana kisababu na kila jambo. Nilikuwa nikiuliza mzee, sasa Inzaira akirudi aangalie au Robai, wataona nyumba kama hizi, wasema, "Ah, huku ni kwetu kweli?" Lakini ni kwao. Tunashukuru hao wazazi, walitulea vizuri kwa msingi wa Kristo. Tumepitia changamoto mbalimbali, na buza Mungu bado anatulinda. Kwa hivyo, Mama Margaret, asante sana vile umesimama kwa muji. Wakati uliwasha taa, nilikwambia ulinde muji kutoka huko chini mpaka hapa juu. Usimame imara na ulinde muji kwa njia ya Kristo, kwa sababu unakaa hapa na watoto wetu, unakaa hapa na wajukuu wetu. Mungu akusaidie, akupatie nguvu. Na mtoto wetu David, Mungu amsaidie, amfunike na damu ya Yesu Kristo. Amefanya huu muji kuonekana hivi, na hiyo ni nguvu za Mungu mwenyewe. Kwa hivyo nyinyi wote mnakaribishwa hapa, mjisikie muko uhuru, mkitaka mtembee mpaka huko chini, mpaka huku, hata majirani mnakaribishwa. Asante sana. Kwa majina ni Mary Mido. Mama Jessica, nilifikiria ungesimama. Yobo yanzi,
Bola Mwami Yesu, moyo gwizui ibuyanzi, kurandiza mang'ana ge, liliku linene ebyandibulwa nubunyi, ikisai zikusara kandi kusa ngarakase, liliku linene abyandibulwa nubunyi.
Bilwatsi beru na bacheni balangirwe khutukha hango heru hanu. Musheritse mulira lia Yesu, mirembe bosi. Yinga khumukhono kwo kwikulu, mirembe bosi. Mirembe chi Mwami, Mwami Yesu yitsominywe. Inze ndi wa khwitsomia Yehova Nyasaye. Numwayi ulombi bwiyangu ubu, inze khutukha hanu. Mbetsa khumini khu. Na lakini mama wanje Margaret andukha nahana lisala, khandi amanya alitsa mukoloba. Ndamanya mandukhe kwela lawala ulatukha. Manda akhamola tsa kala nditsa.
Hello. Uko kejani?
Nubuyanzi bukali muno khukasi mwana David yakhola, alala na mama Margaret, chakhwenya tsa ni lisala. Shikali ndio? Mukhuhane lisala mumuchitsi kwa Charles Inzaira nende Robai Indivitsa, khuli Nyasaye abalanga batsia, na khutse bakhuliho, mukhusale khunyole tsingulu, khube balamu. Mwami Yesu yitsominywe. Mukasitswe khulira ni Jessica Masitsa.
Mido, sheliza khubandu.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ametulinda, ametuongoza hata tumefika wakati huu ambao Mwenyezi Mungu alijua tutakuja hapa kusema asante. Inze nangwa Joseph Mido Inzaira. Mimi ni mtoto wa pili kwa vijana.
Tulikuwa 10, lakini sasa tumebaki watatu, wanne, msichana mmoja, vijana watatu. Nataka kusema ya kwamba sisi ndio wenye hapa. Ya bana vetu, sikabe ndio? Usifikirie hapa ni kwenu, hapa ndio sisi. Tukisema muende mtafanya nini? Mtaenda. Si ndio? Kwa hivyo mimi nashukuru sana Mungu kwa hizi zawadi nzuri ambazo Mungu ametupatia. Kunye kwamenya bulahi nemirembe, sikobe ligali na mang'ana manene kakobe nako na hano tawe. Tunasikilizana, tunafanya kazi yetu pamoja. Kitu ambacho ningependa kusema tu ni kwamba Mungu anatupenda, ametupatia watoto wasichana kwa wavulana. Kalwanda akasingira yaha, nimbenza nindola bana bikaya yaha, mpaka ndabola, kwa hakika Nyasaye akola gokenya, sikabe ndio? Kwali bandu mba, kwali bandu za kidogo. Peter akiwa mkubwa na mimi mdogo, tukichunga ng'ombe na kila kitu. Lakini sasa tuna watoto wakubwa na wadogo, si ndio? Unajua Wagere bali 10, kuna wale waliponywa, kuna wale walirudi kusema nini? Asante. So tumerudi hapa kusema nini? Asante. Mama Margaret, nasema ni asante kwa kazi unafanya, na ninaomba usichoke. Mungu akupe nguvu na mfanye kazi hapa mkijua sisi wenyewe tuko. You must recognize us. Unajua ya kwamba tuko, lazima kile kitu ambacho mnafanya mtujulishe. Ndugu yangu alikuwa mkubwa na ameenda, na mimi nikaingia nafasi yake. Mama Margaret aliponiita hapa kuombea ile nyumba, niliangalia hiyo nyumba nikasema, "Hii kweli itakwisha hii?" Lakini naona nyumba imefanya nini? Imekwisha. Sasa naambia Mungu nini? Asante. Tena akaniita hapa kuombea haka kanyumba. Nikaona ni kadogo, lakini ninapoiangalia na vitu ambavyo vimetumia kujenga hii nyumba ni vitu vya gharama kubwa, si ndio? Kwa hivyo tunamwambia Mungu nini? Asante. So Mama Margaret, kitiga bana baleta babe kali babe hale, babe himbi, ombe ndiku, salise bana. Sikaba ndio? Salise bana. Baba undi abe hotikala. Watikala nenosi. Nakebaleji. Obe hano. Na mukana etabe yaha mulala Femina watigala. Kandi muhe akole ndi? Alieku. Kukunyi kobe hano kuja lidiku lino, nokusangala, nokwizomia Mwami. Sikabe ndio? Mulako bakana bange yakaza, mulana mundu na ndio ndio inyuma iyo, yanyanja abole ku mirembe. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi, bali wote ambao mmefika, mmewacha kazi zenu, mmekuja kumwambia Mungu asante, nasema asante na mbarikiwa sana. Asante mno.
Mulembe kandi. Mukana wa hanu, abo arangwa Pamu amenyi USA, abora yenya amorome kuni na munyi kidogo. Yenya abacherize. Pamu cheriza.
Sawa sawa. Hello? Ya mulembe bosi. Mulembe kandi. Ya, asante kuza kubika mama mu house warming. Nze kombi ndalibeyo lakini ndakuchererwa. Asante muno ligali kwareka mienze kuza kumukonya. Musherekee burahi kabisa, muenjoy. Na kobe hada. Na mukusande kuba kobe hare kandi. Na mama asante, mukere murahi walinda hango burahi wakubirukiza bosi, kube n'ubuyanzi. Uzagile kulinda hango burahi. Asante.
Basi abola mushere walinda hango bulayi noku. Basi khutsie haraka, kenya Murende yitse abole khushindu haraka haraka, bwami buli hanu, khandi mwirechekhe. Tsisa tsibere tsindayi tawe. Murende, khulikho ni Murende, yitse bwangu bwangu. Kujeni haraka. Na
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Inzi mwanange James Yesoso. Ni Mutende ya. Mimi nafurahia khuli Nyasaye agasizi Margaret na bana bebe, Ibindu bikoreka hanu nobe mutende kandi ubeza nobe mumangana gene gara. Sikabe ndio? Kindu kibe hanu inyumba be hanu ni beacon sasa nembe chabakalira mbola mundu ndola gorofa awo. Sibe burayi? Nafurahia. Na niseme tu wote ambao mmefika, mmekaribishwa. Nzimbe hoko mutende. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Mutende kamili hango na hango heru kwabirukhira hanu khandi khuli bikho hango hano. Mbarikiwe sana.
Basi bamboranga chifu ali ikhu khulamulinda ati yitse nanyola khusachira amasheritse. Margaret, bola sheritsa khubandu.
Kelly, uko kejani?
Buyanzi buyanzi
Eh, Brant ako?
Ndamucheriza kandi mirembe bosi, mirembe kandi benu buyanzi kola abageni, si ndio?
Sawa.
Nodeka chai me ikendere mbeni kapaka mgoro wakaanza kweli. Sombe mbenu buyanzi. Nashukuru nyinyi wote ambao mmekuja hapa leo.
Eh, unasema aje? Eh.
Nashukuru wadhamini wote, kijana David, kijana Mgara, Pamela, hao wote tumefanya kazi kwa imani.
Sina hata do yote, hata sijalipa nani. Sijalipa huyo deni. Huyo mse wa bike. Mwambie Eh.
Kanisa waliomba, tuko pamoja. Kanisa, si mimi nakuja kanisa. Pastor Mbonga kweli. Nibonji bage silingi 50 babore ahonji, lakini singize 50 hizi, si ndio?
Ati amekupigia?
Kwa hivyo mimi napenda marafiki, napenda ushirikiano, napenda watoto.
Sasa uende kazi.
Kali bandoli mwanange Mugara nagula bibi.
Uzuri wewe ndo ulinego, wewe ndo utapewa do.
Manyi kintu chatanjikura kwe.
Uzuri wewe ndo ulinego, wewe ndo utapewa do.
Tututoba tuni mtaro twende tunutwaki. Nambola bageni babu kutanga na bana. Twende tutanjikoza hana. Kwa hivyo nimependa watoto, nimelea watoto, nafanya kazi huko Bumiange since 2012. Mimi ndio nilikuwa chairperson wa Bumiange Primary na nikabeba barua ya Bumiange Secondary and I'm still the person. Hello! Bwana Yesu si ni mzuri? So mnakaribishwa, lakini watu wangu wanakuja. Wenye nilizaliwa nao, mandugu zangu wako, ingawa mama alienda, lakini madada zangu wako, ndugu yangu wako. Akiingia, hata kama tutakuwa tumefikia wapi. Sasa keki nitaficha. Kibaka kebe misa ndugu mura na mkina kera rada.
Asante Margaret. Wacha nilete rafiki wa hapa Bwana Mkhaya kusema kitu kidogo.
Kanisa letu la Friends, jamii, watoto wa mji huu, Mama Margaret, balina bosi, batenda mirembe bosi, mirembe khandi. Leo tu sisi ni siku ya furaha tu. Kwanza tupongeze watoto wa hii mji kufanikisha msemo kuwa kuzaa ni vizuri, hiyo ni muhimu. Namba 2, kuwa ni vizuri kukumbuka na kuheshimu mzazi. Kwa hivyo the entire family, I say congratulations for bringing memories to the house. And for a long time, unajua mmeleta standard. Si ni kweli? Unajua kuna ka standard hapa na ni mzuri. Kuwa ni vizuri kuheshimu mzazi. Hata wenye tuko nje watajua ni vizuri kuheshimu mzazi. Kwa hivyo kwa familia mzima sema ni asante. Madam Margaret, umejua mama long time supportive education. Miaka hapa Bumiange karibu miaka 3. She was and was a leader in that particular field. Na tunasema ukisomesha ni vizuri. Ukisomesha ni vizuri. Na kwa economy hii area, vile mwenzangu amesema, hii nyumba ishaingia kwa Google Map. Ukiwa Nairobi, hii nyumba iko kwa Google Map. Una type tu White House Bumiange, Bumiange. Hata kutengeneza barabara hii itatengenezwa tu. Hata ukitaka kuweka hoteli nyingine hapa si imeingia. Unajua ni mambo inaanza pole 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 pole. Kwa hivyo sisi sema tu Madam Margaret, congratulations and Mr. Mugala for the invitation. Simbarikiwa sana.
Hello? Niko hapa na rafiki yangu na akikuwa mama wa chief wa Hoda. Yeah. Huyu mama Tumefanya kazi naye ya jua kali. Tuliuza na nguo na yeye, na yeye akawa tena anasomesha kijana Ligare. Saa hii ni mwami. Kwa hivyo atapeana salamu, na apeane jina.
Abakuduchi lidiku lya kaluno mubuyanzi bwa Margaret akuranjimu, mucherizi mirembe jumwami, mulembe bosi, mulembe mno. Bwana Yesu asifiwe. Inzi ndange kusanza Yehova Nyasaye abe mwai kandi abe mulindi wakukulinda akudukizi lidiku lino leko babaramu chigira zimbabasi zizie. Banyingi bakuturaho bazi, lakini kunyi Nyasaye akikuyanzi akuhe buramu bw'lidiku lya kaluno kwagane hagati y'ikiyango cha Margaret n'abana bebe. Nze ndi ndange kwizominya ligari Margaret uyu kwanyang'ana naye kulabole imbula yakukuba naye nikwenya abana bitu babiruke, bana bitu basome. Udanga naturaho kandi nze musakurangira amana naturaho mani kutigara abakuza kali, lakini chigira zimbabasi za Nyasaye kwikuzira lyikuzira lyetu nikolera abana bitu kwabasomina habenya kuduka badukaho. Nzisaliza Yehova Nyasaye kali madiku genago ndamanyaku ndaba kuli mbendi dawe. Banyingi barora kuli kali nze ndaturaho nonde musakurange, lakini chigira isala basala mani lyikuzira kwalinda abana bitu kwasomina kuli Margaret abole. Nzi mbe na chief wodanga location, mbe na bigizi baninda kuli abana balinda Margaret ndi ndio cho kigira ndi mukufana kuli kufana ndi kulondekana kuli ikuzira lyetu. Chief kwali kuzi naye, lakini sasa kandi disi namurangaza izimbiru batwa nambora mama disi yakanangaziza meeting kuibi wene uhana mirembe jange ku Margaret. Margaret uno mukere murahi kalize ng'ombe yandasinza lwandabika assistant chief Margaret yiramba sibo buliro bulahi ndaza kugwa kuya nembora kunangule ndi Margaret ndambona kandi koleka kwendili da kahenda mwoyo mba Eunice ndakora nti ndakukonya ndamana ngonya nambe ng'ombe ninze kwita lokwa install umwami assistant chief nachigiri sala lya basalaho yamara zimuhiga mula nazagwa kabiri kanda no chief kuleza gonjo musaliza ligari muno muzagile kusala Margaret uyu hariho abana babihare nasa abalindi abagasi ligara bamede bindi binyingi na Margaret nasa atakumuha madiko amenye kumukayumba kabana bamumba kiyaga sikabe ndomba subira aligare mbe na manyingi mbako mita bananga aligare Eunice ndulisa batya sana.
Asante, naona saa zimeenda.
Asante kanisa letu la Quaker, familia hii n'abageni bose mirembe munubule yansi wala babere ngoko musinyike. Unajua mtu anaweza angalia hii nyumba pia amekasirika tu. Yaani umekasirika, si ndio? Sasa tukue na furaha, si ndio? Asante. Nyumba kumi wangu na wazee wa mtaa penye mko, msimame muwevu tu. Asante. Mnaona ni kikosi kizuri, si ndio? Omoro madayo kwa sababu ya muda. Nimesikia kanisa inakuja, si ndio? Lakini wakusale, waombe mambo ikuwe mzuri. Chief ako njiani anakuja, chief wa Senende location. Lakini pia nimetambua kuna viongozi wako hapa, si ndio? Nimeshukuru mama alileta rafiki yake alikuja, mke wa mwami, si ni mwami? So pia mimi nakutambua na karibu mami. Pia kunao wenzangu tunafanya nao kazi, pia nataka niwakaribishe. Akandi wa Moromefu, si ndio?
So wakubwa, karibuni.
Asante. Habari zenyu? Simfurahie. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru sana kanisa kuandaa meza hii kwa ajili ya kupata neno na maombi. Mimi naitwa Shadrack. Nzike ni mwami, karibu sana.
Ninda.
Bandu bamanyi Itabuge muno.
Please.
Mwamanya Itabuge? Sisi tuko siku hizi bami ni young couple. Kuyizira ikasi hala na nimeshukuru. Nilikuja kwa sababu ya Mugala. Mugala rwa nasamula kumwaka womba amanya. Abeza kagaye witiera most of the time. Sasa akaniambia wako na sherehe, nikaona ni vizuri tukuje tufurahie pamoja. Mbarikiwe sana. Nimetembea tu na rafiki yangu. Asalamie. Mwene umanyi mwamanya sana sigira ni mtende.
Ya wageni wote ambao mmefika, bacherize bosi, mirembe. Mirembe kandi. Ya, maybe nachukua tu fursa hii kushukuru Mr. Mugala kwa ajili ya function kama hii. Na mimi huwa naambia watu vitu vizuri ambazo mnaona hivi kenyekhana kuliko kwa bikire mukibala muno, sikabende ama namna gani? Manambola abandu inyumba indehebe mwiguru da, sikabende kalinze sometime neno sendi manani na kwendege nzia kwigurira ndora kumbe nobe kandi himbi hana saya beno bula hino ubula kulekereza bandu bandi bekibala kinu dawe. Kwa hivyo mimi nashukuru familia hii kwa ajili ya kutukaribisha katika function hii, na nataka niwapongeze sana. Mmefanya kitu ambacho ni kizuri, na pia kanisa mmefanya vizuri kuja so that tujumuike na hii familia kwa ajili ya shukrani ambao wako nayo, si ni sawa? Mimi sitawachosha na mambo mengi, mimi sio mtawala wa area hii. Maybe chief akija ataongea mambo mengi ya sehemu hii. Nze bananga Fred Adika, nembe senior assistant chief w'Ikidoli. Nyasaye abagasitse. Asante.
Asante. Sitachukua muda mrefu, nitaomba tu kanisa wakati chifu atafika, sababu ameshikika kwa shughuli za serikali, lakini anakuja, atapatiwa dakika moja. Nataka niseme nishukuru mama na familia hii. Muhurire abori yanzira hena. Abori yanzira hena huyu mama. Hata mjasikia. Alisema alianzia chini. Imbura yako rashina. Uko nezi ndoro, Nyasaye arakugasiza. Shikari ndio? Unajua ukienda mahali unasikiza chenye wamesema na chenye mtu amefanya nini? Amefanya. Lazima ujitume ufanye kazi. Na mtu anaanzia chini ndio anasonga wapi? Urina bandu bakona asubuhi amugoroba yenya aduki kurwe. Ni process, ni hatua kwa hatua. Amesomesha watoto. Iwe kari wa grade 1 atzayo da. Ulinda mwami yitsa shina. So tuangalie vitu tukiwa mahali tunajifundi. Mmesikia watoto wa Margaret wako USA, si ndio? Ni America, si ndio? Babasherize murusungu no murudiriji. So kandi mima jetu kukore shina kujigumira na tuombee watoto wetu. Na tukiona mtu akifanikiwa tumtakie mema. Wacha kuwa na roho mbaya na wivu na chuki. Mtu akinunua gari ukaya, oh, vimitoka unachimba shimo kwa njia na ukigonjeka yiruka kiwa wa na wigalira kunushiri kuze mutoka kweno. Kumulile kurwa mutsanga, lakini wachungaji wako hapa watatuhubiria, si ndio? Si tubarikiwe na hayo. Sherehe imekuwa mingi, tumekuwa na utamaduni, Christmas ndio hii, bado hatujavuka mwaka. Kube bihozerizi kula kwa kiwango. Kama unakunywa Fanta, kunywa Fanta, usipate soda ziko hapo Coke, Sprite, ibo nyamwiti yosi, na unajua yako ni moja. Kunywa kiwango ya, na tukijua shule iko mkate kimandasi vyapati sijui kangumu nini, yote ni ngano. Shule ikiwa kitabu hakuna, kalamu haitakuwa vizuri. Si Mungu atubarikie. Sawa, naitwa Assistant Chief Bahati Yonga.
Asante mwami, asante. Margaret, vandu bibona bitsi no.
Bachire.
Mama ni myandu, oh mama nuburaragoi, mama buraragoi, mama nuburaragoi, mama nuburaragoi, mama buraragoi, mama nuburaragoi, oh mama ni myandu, mama ni myandu, mama ni myandu, mama ni myandu, mama ni.
Obitira kuya huzira kuya. Na Christmas yaginga mwana manyingi. Kuza na bandi kali bakiri kunzira baza kutura ibona. Kulita bananga Rebecca Kendi. Nakabe n'ubuyanzi sana kola mukanetu yikuzira sana makorola kuli yakaza ubulabu buduchiko hango hano. Sande kugasi yakola mwanetu. Okuyanzi sana Nyasaye akiri kulinda bifa bitu bazizagile ndio kana barombe zinyumba zabo kuli bakoliyaga. Ni asante Nyasaye mugasize. Ndita bananga Rebecca Kendi. Margaret mchemeji wa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mero Ngai. Afande akiwa dada yangu. Mimi ni dada yangu mkubwa, mimi ni mdogo wake. Na nimefurahi sana kwa kazi ambayo wamefanya. Nasema Mungu ambariki na azidi kuinua hata jamii yake yote kwa jumla. Najua si kwa uwezo wake, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa umbali huu amewafikisha. Kwa hivyo anapoanza maisha mpya kwa nyumba mpya, Mungu azidi kumuinua. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakika ni miujiza, Mungu ni wa ajabu. Afandi amepita katika milima na mabonde, akafanya jua kali, yani asomeshe watoto. Watoto wamesoma, wametenda maajabu, na sisi tunashukuru mahali Mungu amemfikisha na akatenda, na wale watoto amesomesha wameenda mpaka ng'ambo, wengine wako na bado wako nao. Bwana apewe sifa. Mimi ninatoka Ibona. Afandi ni afandi, sisi ni wa ukoo. Mimi ni kama mama, ni kama muramwa, ni kama baba, amebaki kama baba tena. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Janet Kibihi kutoka Ibona. Hata nimesikia mkisema watawala wasimame. Mimi ni mama mtaa wa Ibona. Jina kamili naitwa Super Mama kutoka Ibona. Simbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Beba tu mkono, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sahau majina yangu, mimi naitwa Margaret Mmoji kutoka Ibona, na hapa nimepata kitambulisho natoka Shitoti Sub-location. Hata mimi ni mzee wa mtaa Shitoti pale niko. Na huyu Margaret amenifunza mambo nyingi. Nimekaa kwa Margaret miaka nyingi, ikawa tu ni kama mtoto wake. Yando mae mako. Ambola ndi mwani karo ni bozize mako. Otura naolekera. Ambola nze nzagulize zinguo. Nilikaa, dada yangu alinilea vizuri, hata nimetoka kwake. Pia mimi nimefanya biashara Shikoko Market. Asante kwa kunifunza dada yangu. Ya mwisho, dada Margaret, asante kwa mafunzo mazuri yenye ulinifunza kutoka kwa hii boma yako. Saa hii Mungu amenifanikia tena, nilirogota haka katoto. Si unaona ni baraka. Nilikuwa nimemaliza odi miezi 9. Kuamuka nikaambiwa, nilikuwa ICU, nikaambiwa mama, utaamka uende ungoje mtoto. Nikawaza mwanake. Mwanake. Kufika kwa boma yangu nimaliza siku 2. Nikaitiwa mtoto wajakata kitovu. Nikajiuliza, nzo wange ni waitetu wisho. Nenda naye ndalera. Ninja gona muna mbola, uralera. Ndio haka kanaitwa Precious Riziki. Si Mungu ni mwema. Mbarikiwe kwa haya, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Nancy Muhonja Kuche. Margaret Afandi ni my sister, ni kuli mama. Abe n'umwoyo mulayi sana. Mmanyi umundu nabe n'umwoyo mulayi, Nyasaye amugasiza sa. She's a wonderful lady. Bazambole beno bogenyi, nzizi kolola nabola kalengere kumala dabe, ndamaliza nembe inyumba ni ndahi. Nyasaye ni munene. I'm so happy to be here. Bandu bosi mulole ku maendeleo gaberaha, kuleke siasa ndogo, tufanye vitu za Inua kimaisha. Utasubira ndiye ati miiga jiduchi mbuleo, hapana. Miiga kalijibe 100 nonaliza kukola ikindu kuli kifa fani. Nikuli umundu mulabolela handi ibindu bilayi bive mukibara Nyasaye akohera mukibara. Muhula. Yes. Mwigulu kumanyi dabe, but we can also have a small heaven down here, such as this one. Yeah. Margaret is a great lady. Abe n'omwoyo mulayi sana, ndamuyanza sana n'omwoyo gwa gwosi. She's such a wonderful lady. Na Nyasaye azizagele kulinda bana bobo nindi ibe mwene. You enjoy living here. Sawa sawa. All the best. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. God is good and all the time. Tunashukuru Margaret ni dada yetu. Tumeshukuru kwa umbali huu Mungu amemleta na baraka mbalimbali ambao Mungu amempa. Mbarikiwe sana. Maggie, God bless you.
Basi wacha pate neno, pate neno.
Bwana uinue kwa imani, nisimame nipande milima yote. Wewe Bwana unipandishe. Salimia mwenzako, mwambie uko tayari kupokea neno.
Uko tayari kupokea neno?
Mwambie asikutatize. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma Zaburi 127 mistari miwili. Nitachukua muda mchache sana. What is the hour? Wenye mko na saa? Saa 8 dakika ngapi? Saa 7 dakika 7. Asante. Biblia niliyo nayo inasema hivi: Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mstari wa pili, kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tuombe. Mungu wetu, Baba wetu, hili ni neno lako, ni ombi langu ninapoenda kuligawanya. Kristo, nitumie kuwa chombo. Kwa Yesu naomba, amen. Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni sauti ya Mungu kwa wanadamu. Na Mungu mwenyewe amesema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wanafanya kazi bure. Nashukuru kwa sababu ya Mama Margaret, huku tunamuita Mangirita. Mangirita alipokaa akaomba Mungu, naye Mungu akafungua njia aweze kujenga nyumba. Akasema katika moyo wake, Mungu, wewe usikiae, wewe utendaye, fungua njia ili niweze kujenga nyumba yangu. Aliongea hapa vizuri sana mara ya kwanza, akasema ya kwamba yeye alikuwa part 2. Sijui kama ni mimi ndio nilisikia peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali hiyo akajisikia hayuko sawa, ni lazima awe mahali ambapo atakuwa na uhuru. Na Mungu naye akasikia. Vijana huo wanauliza, naye Mungu ni nani ambaye wewe unawaza hata mkumbuka fulani ndiye atamkumbuka? Akafikiria, Mungu nifanyeje? Naye Mungu akamwambia njia ni hii. Alipowasilisha maombi yake mbele zake Mwenyezi Mungu, akaambia watumishi wa Mungu wamuombee. Watumishi wa Mungu tulipoomba, Mungu akafungua njia. Ndio sababu unasikia tunaongea paka na wale wenye wako ng'ambo ile. Vijana wanasema wenye wako majuu. Bwana Yesu asifiwe.
I know Margaret personally. Kwa mazishi ya mama yake nilikuwa huko Ivona. Na nikaelewa ni mama wa aina gani. Na nikamuona bidii aliyo nayo. Na nikaangalia nikajua huyu mama ndiye mama, akina mama ambao tunahitaji kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tujue kitu ya kwanza ambayo Mungu anafanya katika maisha ya mwanadamu, kwamba he is the provider. Mungu ndiye hupeana. Si yeye alimpatia watoto? Si yeye amempatia hao marafiki wenye tuko hapa sote? Kuna wengine miongoni mwetu wamekuja kuconfirm kweli vile alikuwa anasema anajenga, alikuwa anasema kweli ama alikuwa anasema tu? Si mmethibitisha sasa ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe si utajenga wakati wako ukifika? Bwana Yesu asifiwe. Akasema mmoja hapa, kuna wengine wetu wako na roho mbaya, hata wanaanza kusema na yeye amejenga kunyumba kukubwa kama huku, atalala ndani siku ngapi? Wewe ndio unajua maisha ya mwanadamu, wewe ndio unajua siku zake. Unajua Margarita anaweza ishi miaka ingine 50, 100 mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya roho yake safi. Mungu akaamua, kwa sababu is the provider, yeye ndio upeana, akapeana, nyumba ikajengwa. Mmesikia kijana, one of the boys akisema hii kazi ilifanywa mpaka na usiku. Fascia board ni kitu, unaona hii mbao iko hapa juu, ikapakwa rangi mpaka usiku, wakatumia mataa. Ndio sisi tunapokuja tuone nyumba iko smart. Ni kweli si iko smart? Tujitayarishe tusije kama mlitembea na ino, mtateremusha kidogo ndio nafasi ipatikane kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. So God is the provider. Number 2, God is the protector. Protector ni kusema aje kwa lugha yako? Eh? Mlinzi na kuchunga, si ndio? Yote inaingia. Mlinzi na tena anachunga. Mama Margarita, boma hili usipoachilia mikononi mwa Mungu hauna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna geti pale, hata uweke sitima hapo juu, hata uweke CCTV, bila Mungu ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kwa sababu unamtii Mungu. Endelea kushikilia hapo. Endelea kuongoza hao watoto. Endelea kuongoza hao wajukuu. Endelea kuongoza hao vitukuu. Wamtumainie Mungu anayelinda, anayechunga, anayehifadhi maboma. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kumwombea Mama Margaret? Ama wewe umekuja kusema sasa mtu kama huyo anapewa vitu kama hizi, unakuwa na roho chafu. Wewe ukiwa na roho chafu hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza biashara yangu. So inamishe kichwa niombe pamoja na wewe. Ninapenda utamke jambo moja tu kwa sababu ya nyumba hii. Nataka unene tu jambo moja kwa sababu ya boma hili. Nataka unene jambo moja sababu ya huyu mama Margaret. Amefikiria, amekaa, akaona wewe na mimi tukuje tumuombee ili Mungu amuongeze siku, ili Mungu amtie nguvu tena, ili aende kwa kiwango kingine cha juu, kwa sababu Mungu ndiye anayepeana na ndiye anayelinda. Tumtumainie huyu Mungu, tukamwambie Mungu, endelea kutenda mapenzi yako katika maisha ya mama yetu Margaret. Endelea kumtunza, endelea kumuhifadhi, endelea kumzingira kwa mkono wako wa ajabu. Margaret kama kifaranga, wewe Mwenyezi Mungu kama kuku mkumbatie katika mabawa yako. Tutalishukuru na kulibariki jina lako. Asante kwa roho nzuri uliyompatia. Ni ombi letu Bwana ametuita katika mji huu kuweza kubariki nyumba hii, kuiwekea wakfu. Mungu wa majeshi, tunaomba mapenzi yako itendeke. Watoto wake wote walio nje ambao wamesupport kazi hii, walio hapa ndani Baba wamesupport kazi hii katika njia moja au nyingine, Mungu tunaomba wasipungukiwe. Utasimama pamoja na wao, utawatetea. Wewe ni mfalme Baba, magonjwa yapite mbali Baba, hali ambayo isiyoeleweka ipite mbali katika maisha ya mama huyu. Baba, tunamuita mbarikiwa, atabarikiwa ingiapo na tokapo, na ushindi utokao kwa kutawala mji huu. Mungu wa majeshi, wanadamu ambao wanaweza zunguka usiku na mchana katika ufa huu, waanze kusema ya kwamba huyu hataishi hatalala kwenye nyumba hii. Tunakataa mipango yao na mbinu zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangaza ya kwamba amani yako itadumu katika nyumba hii. Mungu wa majeshi, sababu ni wewe ndiwe unayepeana kwa watu wako usingizi mtamu. Utampa Margaret usingizi mtamu. Napoendelea kuombea watoto wajukuu na vilembwe, Mungu wa majeshi, watainuliwa na watabarikiwa. Wale ambao hawajasoma wataendelea kusoma hadi vyuo vikuu vya nchi hii, kile wataenda hadi ng'ambo, na mji huu utaendelea kung'aa, na tutasema ni asante. Kanisa tumeamini kwamba unaenda kutenda makuu. Jamii wameamini unaenda kutenda maajabu. Marafiki wameamini unaenda kuwainua. Naomba nikiamini katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Muniite adui wa shetani. Mimi ninahubiri sehemu za Kinu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Marafiki. Nahubiri Kinu Quarterly Meeting, Luanda Monthly Meeting. Mimi ni mtoto wa Senende Quarterly Meeting. Tubarikiwe mpaka tushangae.
Asante Pastor. Wakati huu ndio tunaanza kipindi ambayo tumekuja hapa, na ningependa kumpa pastor atupatie direction.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo. Kabla hatujaanza kazi yetu, mimi ningependa pastors wale tumekuja nao waseme tu majina, alafu nipeane introduction. Tuanzie hapo.
Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Namsalimu katika jina la Bwana. Mjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza kwa majina huwa naitwa Pastor Imelda Oko. Mimi ni pastor Jepsesi monthly meeting. Pastor Wycliffe huyo is my partner. Na yeye anahudumu huku, mimi nahudumu Jepsesi. Aliniambia, oh, niko na ugeni kwa huku kanisani kwangu, tafadhali. Nikashukuru kwa sababu labda angetoka huku kabla sijakuja huku. Mama Margaret, shukrani. Kuna wengi tunajenga manyumba tunaingia tu ndani hata kabla haijakauka. Lakini yeye ameona afadhali ni hii nyumba yangu niweke mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jengo Aligona, nafanya kazi Senende Quarterly Meeting.
Mirembe bosi, ninze ni Abraham Lujeshi, mulindi wikuota Yisenene. Asante.
Wengine kutoka katika dini yoyote, asimame aseme jina.
Nawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. God is good and all the time. Naitwa Mildred Bido. Mimi ni mchungaji wa Friends Church. Mama Margaret, congratulations for this far. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Naitwa Shikanda Shivachi. Mimi ni mchungaji wa PH na mtoto wangu ako kwa boma hili, kwa mjukuu wa boma hili anayeitwa George Mugala. Msichana mwenyewe ndio huyu, anaitwa Branis Halai, ndio first born wangu kufika hapa. So niko hapa viwango viwili namna hiyo. Nataka kuambia Mama Margaret Kutakia mema, na Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoza kila jambo. So sifa na utukufu zinamrudia yeye. Asante sana, mbarikiwe sana.
Mimi mwenyewe ni Pastor Ubumuyange, naitwa Pastor Wycliffe Oko Anono. Nampongeza Margaret. Kuna wengine wanajenga nyumba na kuingia, hata kanisa hatujui, tunasikia tu aliingia nyumba yake, si ndio? Hata asiite tena. Lakini huyu Margaret Magi amehusisha kanisa kabla hata hajalala ndani, wacha kanisa imuingize ndani ya nyumba. Sasa saa hii tunaenda kumuingiza kwa nyumba yake, na kitu tutafanya, tunataka tutoke hapa na procession.
Procession.
Margaret atakuwa mbele na family yake, tutaenda na wimbo mpaka huko na immediate nini family wale, kwa sababu hii nyumba ni kidogo, bandu bahango no naye mwene nanga mida aba bamuronde n'abana bebe barondeku na aba pastors, my pastors will be ahead. Tuende tukamuingize kwa nyumba yake, si ndio? Nyumba ni kidogo, hatuwezi kuingia wote. Tungeweza kukatia hata keki ndani ya nyumba, lakini haiwezekani, watu ni wengi. Wale immediate, wale wako immediate nini ndio wataingia ndani.
1, 2.
Tuombe ndani na wengine mtakuwa nje. Sasa tuende polepole, tusimame, tupange, tuende na wimbo mpaka.
Steve, patia kamera.
Sasa nitaenda hadi
Mama ni kimuri, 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 mama ni kimuri.
Upande ama unamrekodia hivi. Oh, ndio unajua bado nataka kupiga picha.
Ah, mama ni kimuri, mama ni kimuri. Mama ni kimuri, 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 mama ni kimuri. Ngoja kidogo.
Halo, halo, wacha tuimbe ya kitabu tukienda kwa nyumba.
Halo. Asante.
Tuchezea tu muziki tukienda.
Mkoretere kitabu hicho lina. Mngeleta kitabu tuwasaidie kuimba na huku.
George, sijui utanishikia hiyo urecord huyo jamaa na live huyo David. Ya nataka kuona.
Unajua mimi naingia ndani.
Unaingia ndani.
Kuleta Yesu Kristo muhonyi wetu.
Mtumie microphone watu wa huku wasikie pia.
Ukatuweka hapa duniani na ukatuagiza ya kwamba tujitokeze na tufanye bidii ndipo tupate chakula cha kuishi nacho hapa duniani. Baba, asante kwa kazi ambayo imetendeka. Baba, asante kwa mafundi waliotenda kazi hii. Mungu, ulikuwa pamoja nao, na ikawa ya kwamba jamii walikuwa na matumaini nyumba hii imalizike na waanze kuishi ndani. Baba, ni asante kwa siku hii.
Asante kwa saa hizi ambazo Mungu umetuwezesha, na zaidi mama aliye kuwa na matumaini ameingia katika nyumba hii. Mungu utamlinda, utampa afya nzuri. Watoto mahali pengine, mahali walipo popote, na Mungu tukijua ya kwamba uliwaweka wakawa.
Kidogo tutawapea mwelekeo venye tutafanya. Sawa? DJ yako hapo unaweza watumbuiza. Wakati tutafanya pup, mambo itakuwa iko tayari. Sawa?
Tusimame sote tuombe. Asante Bwana, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana. Tunaomba Jehova, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa yote ambayo umefanya siku hii. Umetuwezesha Jehova, siku hii imefanikiwa. Jehova, tunataka tuondoke. Wakati tunaondoka, Jehova, utaandamana pamoja nasi, utakuwa pamoja nasi. Shetani mwovu asiandamane na sisi, na tukitoka hapa, tukiwacha hapa, tuache baraka, tuache mambo mazuri hapa. Tukifika nyumbani tuseme ya kwamba, tusikie ya kwamba ulipotoka ni kuzuri, tupate nyumbani ni kuzuri, kwa sababu wewe ni Jehova. Tenda maajabu, na ni kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Oh, sweet mother, I'll never forget you for the suffering you suffered for me. Sweet mother, I'll never forget you for the suffering you suffered for me. Yeah. Oh, sweet mother, I'll never forget you. For the suffering. Sweet mother,
never forget you.
Oh, when I get down,
Cheki, hiyo ni negative. Unajua mimi naimbianga negative 2. No wonder hawa jamaa na straight. Negative 2. Hiyo G iko sawa. Ah, tuende na hiyo. Goma gome, ambigo goma gome mapisundi ambiri. Ngoja Macharia.
Tufanye haraka hivi, tufanye haraka tumalize.
Aha.
Tuanze, tunachelewa meeting wallahi.
Ambiko goma gome, ambiko goma gome makwisondi kambiri. Ambiko goma gome, ambiko goma gome makwisondi ambiri.
At least nimejua hata wimbo ya
Kumukerezi bora, umukerezi bora, ilirogo lya muhamba, yasura likula lilye aronanga bayali mwidisi. Inzi y'abacangenge na kumukerezi bora, umukerezi bora, ilirogo lya muhamba, yasura likula lilye aronanga bayali mwidisi.
Nitakuchapia stand. Si ndio? Bali itabidi tutakuchapia stand. Kwa sababu hawa jamaa wajui na wetu tunajua. Shikia huyu sikie, shikia yeye mic.
Inzi y'abachangenge na kumukerezi bora, umukerezi bora, ilirogo lya muhamba.
Sasa iko band hapa ilikuwa hired. Nataka vijana wajiachilie na chai na mandazi. Eh? Washara chai na mandazi. Katara. Tengeneza chai, lete mandazi, chakula yote ya jikoni ikuje hapa. Watu wapange laini. Ukitaka kukula sasa ukule. Ukitaka kuweka karatasi ubebe sawa. Eh? Tumeelewana? Chakula itasaviwa mahali nitaweka hiyo karatasi. Mtu yoyote mwenye anatarajia kupewa atafuata hiyo laini. Eh? Tusisumbuane. Sawa. Sasa huyu awatumbuiza kidogo, hata kama anasema anaenda, sijaona watu wakicheza hapa. Sasa
Aha.
Unajua nachelewa meeting hata sina
Inzi y'abachangenge na kumukerezi bora, umukerezi bora, ilirogo lya muhamba, yasura likula liye aronanga bayali muidisi. Beki.
Inzi abachangengena kumukerezi bora, kumukerezi bora, ilirogo lya muwamba, yasura likola lile alondaga bayali, muzirisi zibora uyu, muloliso zibora, umusiemi zibora. Kamera, umeona? Tuchukue kwa video kadogo tu nitumie. Wanga Zainabu mulisieba. Onganga wanga Zainabu mulisieba. Oinga ongazibora likekebe. Onganga wanga Zainabu mulisieba. Asita kisindi surutila. Onganga wanga Zainabu abenu musumba kubita ingwa zibora iwe. Onganga wanga Zainabu mulisieba. Musakuru Zabuloni nakolekere mali ulindirimu abana betu nilidara wasura likula lilyo ogomagoma n'abadadi mubirabu kwauga zibora nikichagwa. Aonganga wanga Zainabu mulisieba. Oinga zibora likikibi. Aonganga wanga Zainabu mulisieba. Changengena kumukere zibora, kumukere zibora, irogo ya muhamba, asura likula iye alondaga balami uibisi. Besi imetolewa. Asante. At least mmejua hiyo ndio hype song yetu kesho. Mara yayo ulalanganga kwa bayaye mu madala. Bye. Yeah, ontu. Kizale kesho tunapatana saa ngapi? Iwe mpaka mgoro nitatafuta mtu wa solo mwingine. Sengeri bagunia raza bambenza. Mutasengera kujikura sengera busa no. Kona korora bamuyanza, kona korora bamuyanza, ha bamuyanza. Kona korora bamuyanza, kona korora bamuyanza. Ah bamuyanza kona korora. Peter, Peter, chukua hiyo simu onyeshe baby live. Chukua hiyo simu. 1 2. Kona korora bamuyanza, kona korora bamuyanza, ah bamuyanza, kona korora, kona korora libugana, kona korora libugana, nibawa
Muyanza kwena korora, kwena korora barina, kwena korora barina, ni baba muyanza kwena korora. Senge dance. Kwena korora bamuyanza, kwena korora bamuyanza, bamuyanza kwena korora, kwena korora ba mama, kwena korora ba mama, ni baba muyanza kwena korora, kwena korora basenge, kwena korora basenge, ni baba muyanza kwena korora. Makofi mazuri ya mama. Kwena korora bamuyanza, kwena korora bamuyanza, bamuyanza kwena korora, kwena korora bamuyanza, kwena korora bamuyanza, bamuyanza kwena korora. Kurendenda, kurendenda mama wetu, kurendenda, kurendenda mama wetu, kurendenda, kurendenda, kurendenda mama wetu, kurendenda, kurendenda mama wetu, kurendenda yo. Magubuyanzi, magubuyanzi yako hano, magubuyanzi go, magubuyanzi mama wetu, magubuyanzi go. Magubuyanzi, magubuyanzi yako hano, magubuyanzi, magubuyanzi yako hano, magubuyanzi go. Gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena. Mbwena fandi, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena fandi, gari mbwena, gari mbwena fandi, gari mbwena. Kukubiri afandi makono, kukubiri afandi makono, kukubiri afandi makono, kukubiri afandi makono. Gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena. Juu ya mama, shangwe na vigelegele. Gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena, gari mbwena mama, gari mbwena. Kukubiri afandi makono, kukubiri afandi makono, kukubiri afandi makono, kukubiri afandi makono. Mama mulaiko, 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 mama mama mulaiko, mama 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 mulaiko, mama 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 mulaiko, mama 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 mulaiko, mama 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 mulaiko, mama. Makofi ya mama. Wewe na mama kubakuza mapema. Mama mulahi, mama mulaiko, mama mulaiko, mama mulahi, mama mulaiko, mama mulaiko, mama mulahi, mama mulaiko, mama mulaiko, mama mulahi, mama mulaiko,
Alikuwa MC wetu wa siku ya leo tunapoenda kipindi cha keki. Asante.
Asante, wacha wale wa keki, wale wa keki, wale wa keki.
Katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru Baba kwa mchana wa leo. Keki iko mbele yetu Jehova Baba, wanataka kugawa kati yetu Jehova. Ni pamoja ya Baba ya furaha ya siku ya leo. Baba, yote yatatendeka kwa ajili yako, na ni kwa Yesu naomba tukuamini.
Habari zenu? Sasa hapa mbele yenu iko chakula yenye mama yangu anataka kuwalisha. Tutaomba muiombee.
Haya, tuimbe. Mami.
Kata keki sio ugali.
Kata
Keki sio ugali, kata keki sio.